Sisi tulivote in for William Ruto, na sisi kama Kisii, na ninatangaza leo, hatutakubali kuondolewa katika serikali tuende opposition. Opposition ni ya Jaluo, sio Kisii. Sana Bwana Spika, kwa majina ni Walter kutoka Kisii, ile jamii ndogo mnasema. Wacha Bwana Spika niongee kuhusu mambo na IEBC, na nimepotea hapa sana karibu wiki mbili sababu I'm politically confused, na nitawaambia ni kwa sababu gani. Kwanza Bwana Spika, mambo na IEBC, sisi kama Wakenya, ile ni kazi ambayo watu waliapply, wanafanya interview, wanaendelea. Na mimi kenye naelewa already wako na candidate, ile tu kenye wanangoja ni kumwambia ofisi ndio hii aanze kazi. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, kama unategemea IEBC kama sisi watu wa Matiang'i, hiyo ni ndoto, sababu serikali ishapangwa. Na nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, hii imeenda. Sasa mbona nimesema hivyo Bwana Spika? Nimekuja kugundua, na I'm very sorry to say, usisifu tu mtu. Mimi kwanza nimewaambia I'm politically confused. Nataka niwaambie kitu kimoja, and I want to surprise Kenyans. Saa hii mnasikia Malala, mnasikia Matiang'i, surely tunaelekea wapi? Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, IEBC imepangwa, imeisha. Tung'ang'ane, tuingie kwa serikali, tutoa ndugu zetu wanatutoa, wanatuambia sisi ni wachache. Bwana Speaker, allow me to say this. Sisi tulivote in for William Ruto. Na sisi kama Kisii, na ninatangaza leo, hatutakubali kuondolewa katika serikali tuende opposition. Opposition ni ya Jaluo, sio Kisii. Bwana Spika,
Niko na iko sawa. Haya, asanteni sana. Ndugu yangu Walter amesema opposition ni ya Wajaluo.
yes.
Hiyo kitu imeniuma sana. Kama election ya 2022 Wakisii walivote kwa Azimio almost 90%. Sijui anasema serikali Wakisii gani walipigia William Samoei Ruto kura. Sasa nyinyi kama sisi tuko opposition, nyinyi Wakisii pia wako opposition. Si ati nyinyi sisi peke yetu, because Kisii iko Nyanza na huko Malimuko ni shamba yetu.
Bwana Spika, nikijibu mwenzangu, sisemi ukabila. Sisi Kisii tuko na kaunti mbili, Nyamira na Kisii County. Na ukiangalia sisi venye tuna vote, hatu vote block. That's why tunasema sisi si watu wa opposition. Mimi nataka niambie ndugu zangu wa Kisii, tusidanganywe na mtu. Saa hii tunaambiwa sisi ni jamii ndogo, tunadharauliwa. Sasa kuna watu wanakuja huko kutupia candidate, wengine wanasukuma Malala, wengine wanasukuma Matiang'i, so that tujidanganye tuende kwa debe, tuende kulia kwa chooni. Bwana Spika, mimi nimesema hivi na wacha nitangaze hivi, sisi kama jamii ya Kisii kwa serikali hatutoki. Jaluo wanataka kututoa kwa serikali, lakini hiyo tumekataa, hatutoki. Bwana Spika, saa hii unasikia Nyachae anataka IEBC. Unasikia venye wanaongea Nyachae anasifu sio mtu. Sasa saa hii tunatangaza danger ahead. Kila mtu ang'ang'anie serikali Mwenye anashinda ashinde, lakini sisi kama Kisii hatutoki kwa government. Na kama wewe uko hapa unasema hii jamii ndogo, bwana, sisi tumesema hivi, tunang'ang'ana na serikali, hatuwezi kuwa opposition, hatuwezi kuja kunyemelea na mlango ya nyuma. Sisi Kisii hatuna hiyo tabia hiyo, wenyewe wanajijua wako hapo.